La maambukizi ya virusi vya korona tangu mwezi Januari. Hata hivyo, taarifa hiyo haikutaja idadi yoyote ya ongezeko hilo, licha ya taasisi nyingine hapa nchini ikiwamo Chuo Kikuu Huria na Chuo cha Kilimo SUA kuendelea kutoa tahadhari ya virusi hivyo. Serikali ya nchi hiyo inasisitiza kwamba hakuna maambukizi mapya ya korona yaliyothibitishwa na kutangazwa kwa umma. Na ili kufahamu zaidi kuhusiana na taarifa hiyo, basi awali nilizungumza na mwandishi wetu kutoka Dar es Salaam, Munira Hussein, na kwanza nilianza kwa kumuuliza taarifa hiyo ubalozi wa Marekani inasema nini hasa?
Kwanza kabisa taarifa hii imeanza kwa kueleza kwa ubalozi umekuwa ukipata taarifa ya kuongezeka kwa maambukizi ya virusi hivi vya corona tangu mwezi uliopita. Na pia taarifa imeendelea kueleza kuwa Tanzania imekuwa ikichukua hatua za kupambana kwa kiwango cha chini kabisa. Na imeeleza pia kutokuridhishwa na hatua ya Tanzania kuacha kutoa takwimu, ambapo mara ya mwisho tunakumbuka ilikuwa mwezi Aprili mwaka jana. Lakini pia taarifa hii imewataka Watanzania kwa ujumla kuchukua tahadhari katika shughuli zao za kila siku, ikiwemo kuepuka mikusanyiko, kuvaa barakoa pamoja na kutumia vitakasa mikono.
Na tukiachana na hiyo balozi wa Marekani, kumekuwa kuna ongezeko la matamko kutoka taasisi mbalimbali, zikiwemo hata za kidini. Labda umefanikiwa kufahamu kwa nini sasa kumekuwa kuna ongezeko la matamko ya aina hii kuhusiana na virusi vya korona nchini Tanzania?
Matamko haya yamekuwa yakitolewa nadhani kwa sababu kwanza Rais wa Tanzania mwezi uliopita aliwataka Watanzania waendelee kujihadhari, waendelee kumuomba Mungu, lakini waendelee kutumia nyungu pamoja na dawa za asili. Lakini pia wizara na yenyewe ikakazia, Wizara ya Afya, Wizara ya TAMISEMI, mawaziri mbalimbali wamekuwa wakikazia matumizi ya dawa asili. Kwa hiyo nadhani baadhi ya viongozi wa taasisi nao wameona wawaase wale wanaowaongoza ili waweze kujilinda na virusi hivi vya korona.
Munira, kwa kipindi cha siku tatu sasa kulikuwa kuna matamko tunaweza kusema pamoja na ile la ubalozi wa Marekani matatu, tuliona Chuo Kikuu Huria nchini Tanzania, lakini pia kuna chuo cha kilimo SUA. Leo hii ubalozi wa Marekani, unadhani mpaka sasa serikali imekwisha kusimama na kusema lolote kuhusiana na kuongezeka kwa matamko haya?
Serikali bado haijatoa taarifa zozote za maambukizi mapya, lakini jana Wizara ya Elimu ilijibu waraka wa Chuo Kikuu Huria na kusema kuwa waraka huo ni batili na haujazingatia mwongozo wa udhibiti wa maambukizi ya ugonjwa wa korona katika shule, vyuo na taasisi ya elimu ambao ilitolewa na Wizara ya Afya mwaka jana mwezi Mei. Lakini kwa utaratibu wa kisheria kwa hapa Tanzania, ambaye anapaswa kutoa taarifa za mwenendo wa hali ya magonjwa ni Wizara ya Afya kwa mujibu wa kisheria. Kwa hiyo Wizara ya Afya bado haijatoa taarifa yoyote mpya ya maambukizi mpaka sasa.
Mwenzangu Skola Kisanga hapo akiwa anaongea na mwanahabari wetu wa Dar es Salaam Munira Hussein kuhusiana na hali ya korona nchini Tanzania. Sasa Wizara ya Afya nchini Kenya kwa upande wake imetoa wito wa kuimarishwa kwa ufuatiliaji wa mienendo ya watu wanaoingia katika mipaka ya nchi kutokana na hofu ya maambukizi ya aina mpya ya virusi vya korona. Agizo hilo linajiri baada ya aina hiyo mpya ya virusi vya korona vilivyogunduliwa mwanzoni kabisa nchini Afrika Kusini kuanza kusambaa kwa kasi katika baadhi ya mataifa barani Afrika. Mwanahabari wetu Linus Mwashigadi na taarifa hiyo kwa kina.
Aina hiyo mpya ya virusi vya korona kutoka Afrika Kusini kwa sasa vimezua hofu na wasiwasi miongoni mwa wakuu wa afya nchini Kenya. Virusi hivyo vinavyosemekana kusambaa kwa urahisi zaidi vinakisiwa huenda vikaingia nchini Kenya kupitia njia zilizo mipakani ambazo si rasmi. Katika kukabili maambukizi hayo, kaimu mkurugenzi wa huduma za afya nchini Kenya, Daktari Patrick Amoth amewataka wakuu wanaosimamia huduma za afya kuimarisha uchunguzi wa wanaoingia Kenya haswa katika mipaka. Amoth pia amewataka wakuu hao kushirikiana kwa ukaribu na wakuu wa afya wa nchi jirani. Kenya ilikuwa taifa la kwanza katika ukanda wa Afrika Mashariki kuna